Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa utangulizi mfupi tu, hapa ni ofisini kwa Sheikh wa mkoa Istiqama Sunna wal Jamaa. Tunakusudia kufanya kikao chetu ambacho tulichokiamuru mheshimiwa kwenye ukumbi wetu wa madrasa ambapo tumeandaa rasmi. Kwa hiyo nikuombeni inshallah mchukue taklifu ya kufika kwenye ukumbi ambao tumeuandaa kwa ajili ya mazungumzo. Karibuni tafadhali.
Naam. Shukran.
Asalamu alaykum. Karibu Sheikh. Sheikh. Tafadhali.
Bismillah.
Katibu, tunaomba kalamu. Ungeleta ile meza ndogo uende mkaweka hapo kwa ajili ya maandishi. Ile meza ndogo ingeletwa hapa kwa ajili ya maandishi.
Mpaka huku eh?
Toka. Leta kalamu.
Katibu.
Nyekundu nyekundu. Naam Sheikh.
Naam.
Pole na msafara.
Watu wa mbali.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha leo na uongozi wa BAKWATA. Napenda kusema karibuni wageni wetu, karibuni sana katika taasisi ya Is-wat Istiqama Sunna wal Jamaa. Bila kuchelewa au bila kupoteza muda, kikao chetu kitakuwa takribani na ajenda zipatazo 8. Hasa ajenda kuu imeshajieleza katika barua yetu tuliyoipokea. Ya kwanza itakuwa ni ufunguzi, ya pili utambulisho kwa wageni, ya tatu utambulisho kwa wageni, utambulisho kwa ya kwanza ufumbuzi, ya pili utambulisho wa wenyeji, tatu utambulisho wa wageni, nne shehe wa mkoa wa Is-wat kutoa tamko la kuwakaribishwa kwa wageni, kufikisha ujumbe waliokuja nao. Tano, wajumbe kuchangia hoja. Sita, shukrani kwa wageni. Saba, dua ya kufunga kikao.
8, takrima iliyoandaliwa. Ndugu wageni, tunaanza na ya kwanza ni ufunguzi wa kikao ambayo ni mwenyekiti wa wazee mkoa atatupigia fata na dua itasomwa na shehe wa wilaya Is-wat. Karibu mzee wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت غفور رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ajenda ya pili ni utambulisho kwa wenyeji. Ningeomba wenyeji ataamka kila mmoja na kujitambulisha. Hasa napenda kujitambulisha mwenyewe. Mimi naitwa Fadhili Sudi Maporo, ni katibu mkoa wa Is-wat Shinyanga. Tungeanza upande wa kulia.
Naam, naitwa Suleiman Omar Juma. Mimi ni mwenyekiti wa vijana mkoa Is-wat. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Maneno Idi, ni mjumbe mkoa wa Is-wat.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Ramadhani Huseni, ni mjumbe mkoa wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Seleli, mimi ni katibu wilaya Is-wat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Idi Maroda, mhasibu mkoa Is-wat.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Rashid Huseni, naibu katibu mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Yusuf Ngasa Lolela, Shekhe wa wilaya ya Shinyanga Is-wat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naitwa Shaabani Taha Rajab, ni shekhe wa wilaya ya Kahama, taasisi ya Is-wat.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Masabo Hamadi, ni mjumbe baraza la mkoa Is-wat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ni Omar Muhamedi, mzee wa Is-wat mkoa, mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina ninaitwa Ustadhi Sadik Ramadhani Rugundana, ni shekhe wa mtaa wilaya ya Kahama, sehemu inaitwa Isaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, huo ndio utambulisho wa wageni wa wenyeji, lakini mwenyeji wetu mkuu atajitambulisha baadaye, kuna nafasi yake ya kujitambulisha. Tunakwenda ajenda ya tatu, ni utambulisho kwa wageni, na ningependa nao wageni wajitambulishe kama wenyeji wao walivyojitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hussein Kheri, ni mjumbe wa jumuiya ya vijana BAKWATA mkoa, kwa kifupi JUVIKIBA.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Musa Ibn Masudi wa Kanyuguta, ni mjumbe halmashauri ya mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Shabani Chaza Milango, ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa BAKWATA.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Abbas Muhammad Abasi, ni muhasibu wa mkoa BAKWATA.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunakwenda ajenda ya nne. Ajenda ya nne, napenda kumkaribisha shehe wangu wa mkoa, Shehe Maulidi, taasisi ya Is-wat, atoe tamko la kumkaribisha mgeni kufikisha ujumbe aliyokuja nao. Karibu shehe.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri mkoa wetu wa Shinyanga kupitia jumuiya au taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, pia mwenyekiti wa amani ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga, natoa tamko kwanza la kukaribisheni hapa kwenye ofisi kuu yetu ya mkoa ya Istiqama Sunni wal Jamaa Tanzania. Nikushukuru wewe binafsi pamoja na waandamizi wako ambao uliokuja nao. Ni baada tu ya kupokea barua hii ambayo ilikuwa inasomeka kwamba tarehe 23 ya mwezi huu wa 5 ndipo iliandikwa kwenye ofisi yako tukufu, lakini ikawa imefika hapa siku ya tarehe 25 na kutuonyesha kwamba kesho yake tukutane na wewe. Lakini kwa kuwa tulielewa heshima ya kikao hichi, kwa sababu kiko chini ya mkoa na mkoa una viongozi wa wilaya Shinyanga mjini, mkoa una viongozi wa wilaya ya Kahama, nikatoa maelekezo kwamba hatutokuwa tayari kupokea ugeni wako kwa sababu ya ghafla ya kupokea barua yako yenye kuelekeza hichi kikao. Tukawa tumetoa maelekezo tukutane leo siku ya Jumatatu saa 3, ambayo alhamdulillah taarifa hiyo nashukuru mliipokea na mmeitendea haki. Kwa hiyo waheshimiwa, mimi kama Sheikh wa mkoa Shinyanga Istiqama Sunni wal Jamaa, ambaye ndio mkuu wa taasisi hii ya Istiqama, baada ya kuipokea barua yenu ilinipa ladha sana na ilinipendezesha sana, na nilishukuru kwa muonekano wa barua jinsi unavyojieleza, baada ya kuwa ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga asilimia kubwa amani katika mujtama wetu wa dini sio siri, ni mbaya, lakini kwa ujio wako nadhani inshallah tutakuwa hadhir kuweza kukusikiliza ili tupate faida ya ujio wako, ili inshallah na sisi mkoa wetu wa Shinyanga uwe ni sehemu ya yenye mafanikio na uwe ni mkoa wenye kuigwa katika maendeleo ya Kiislamu kupitia sekta ya umoja na ushirikiano na kupendana. Kwa hiyo ni kuombe mgeni rasmi wa msafara ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga kupitia BAKWATA na mwenyekiti wa amani mkoa Shinyanga uweze kuchukua nafasi kwa ajili ya kufikisha lile ambalo uliokusudia kutuletea. Karibu mheshimiwa, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.